Hello watazamaji wangu, habari ya wakati huu, karibu sana. Ni naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel mtazamaji wangu, karibu sana, na hatubagui dini ya mtu. Hii nakumbusha kwa wale ambao ni wageni, kwa wale wenyeji mnafahamu vizuri kwamba hatubagui dini ya mtu, na kwa wewe ambaye ni mgeni basi karibu sana. Leo nitaelekeza jinsi ya kutumia yai kumrudisha mpenzi wako. Wakati mwingine na mawasiliano kama yamepungua kiasi hiki, kiasi fulani, ama mpenzi wako amekuacha, au unaona mambo hayaeleweki vizuri, yani humuelewi elewi, mwingine amekaa kimya tu bila sababu, hujamkosea chochote. Basi nitakuelekeza jinsi ya kumrudisha. Tutatumia yai, mtazamaji wangu. Hili ni yai, itategemea na eneo ulilopo. Kama uko Afrika tumia yai la kienyeji. Kama uko sehemu ambayo huwezi kupata mayai ya kienyeji, basi tumia hata haya mayai ya kisasa. Unaona, hili ni yai. Sasa wakati mwingine unaona mpenzi wako anakusumbua, utatakiwa uwe na yai, lakini pia utatakiwa uwe na marker pen. Hii ni kalamu, lakini chukua marker pen. Utatakiwa na karatasi nyeupe, plain paper, ikate vipande vitano. Utaikata vipande vitano, plain paper, karatasi nyeupe kama hii. Ukishakata vipande vitano, tunafanya remedy kwa ajili ya kumrudisha mpenzi, mume, au wakati mwingine amekata mawasiliano au hakujali, tunamshtua kidogo moyo. Unaona? Tunamshtua kidogo moyo. Wanaume wanakutana na changamoto nyingi. Unaweza kama mwanaume ama mpenzi wako amebadilika au muelewelewi. Sasa ukishachukua karatasi, chukua vipande vitano kama hivi. Hivi vitatu andika majina yake. Kwa mfano anaitwa Lois Samuel. Tumia marker pen. Andika karatasi ya kwanza, andika karatasi ya pili na ya tatu, halafu utazikunja. Hii karatasi ya pili umeandika jina la mpenzi ambaye unaona amekata mawasiliano, hakutafuti mpaka wewe umtafute. Unaona? Halafu karatasi mbili zilizobaki, hizi tumeandika karatasi tatu majina yake. Hizi mbili zilizobaki andika nipigie simu haraka. Halafu hii nyingine andika nitafute. Unaona? Na yenyewe utaikunja. Washa mkaa. Utachukua jiko la mkaa, washa mkaa. Kwa wale ambao mnatumia gesi, watu wananiambia mimi natumia gesi. Chukua mkaa kidogo, weka kwenye jiko la gesi pale, uliwashe, weka kama dakika 5, ule mkaa utashika moto. Angalia usiharibu zile paneli zake. Halafu weka mkaa kwenye chombo cha chuma au jiko la mkaa. Ukipata kajiko ka mkaa ni vizuri zaidi, au chetezo, uwe mkaa mwingi kidogo. Halafu utachukua vitu vitatu. Karatasi hizi, kumbuka tatu tumeandika jina lake, mbili tumeandika nipigie, nitafute haraka. Utachukua hili yai, andika majina yake mara tatu, utaandika jina lake hapa, geuza kidogo andika hapa, geuza kidogo andika hapa. Halafu huku juu chora alama ya nyota, star, kwa marker pen. Nyota. Naona alama ya nyota inajulikana, kila mtu anaweza akachora. Kwa hiyo yai tumeliandika majina mara tatu, juu na chini tumechora alama ya nyota. Wakati mkaa unawaka sasa, umeshika moto mkali, weka hii nanili yai juu ya mkaa, weka hizi karatasi pamoja na chumvi ya mawe kijiko kimoja. Tumia kijiko kimoja, chumvi ya mawe kijiko cha chakula. Itaanza kupapatika pale, zikishaanza kuungua, anza kumuita, kumnuia huyo mpenzi wako. Labda anaitwa Lois, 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 au kama ni mwanaume labda anaitwa Edi, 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 Edi. Mnuie huku unanuia, muite mpaka ile chumvi ipapatike, ipasuke, mpaka ile yai liishe, lipasuke mpaka liungue lote. Kumbuka weka moto mkali, halafu mpaka na hizi karatasi ziishe zote. Utakuwa unafanya hivyo asubuhi, unachoma yai, karatasi na chumvi ya mawe, na mchana na jioni. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 3. Ndani ya masaa 24 utaanza kuona matokeo. Moyo wake utaanza kushtuka huko aliko. Ndani ya siku 3 huyu mpenzi wako atakutafuta. Sasa akishakutafuta, ili akirudi asiondoke tena, nipigie simu, nitakupa limbwata. Wakati limbwata sio kumkomoa mtu, ni kumfanya mtu atulie. Wakati mwingine kuna watu huko nje anaoga madawa ya mvuto apendwe. Unakuta wakati mwingine mpenzi wako, mume wako, mke wako, mchumba wako anaenda kule bila kupenda kwa sababu amevutwa na madawa. Sasa ili asivutwe na madawa, tunamtuliza kwa dawa pia.
Naona ili kusudi akupende, atulie, awe na wewe kama unampenda kweli. Mapenzi siku hizi ni changamoto sana, napokea simu nyingi sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo kama unataka kumtuliza mpenzi wako, kumrudisha, amekata mawasiliano, wakati mwingine yupo mnaonana, lakini hana msisimko na wewe, hana muda wa kusalimia, hana muda wa kukaa na wewe kuongea. Anaweza kaja nyumbani akabadilisha nguo akaondoka, yani haumsisimui kwa chochote. Kwa hiyo tumia yai kumrudisha mpenzi wako akufikirie tena. Atakaporudi nipigie simu, nitakupatia dawa ya kumtuliza, haondoki tena. Naitwa Tabibu Lois, mtazamaji wangu, nikukumbushe pia huwa ninatibu magonjwa sugu, natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Matatizo yote ya tumbo, tumbo kujaa gesi, kiungulia, chemba moyo, hapa katikati ya juu ya kitovu hapa kunakuwa na mfuko wa chakula. Mtu mwenye vidonda vya tumbo huwa anapata kiungulia sana hilo eneo na kusikia moto na gesi, na wakati mwingine kiungulia kinapanda mpaka shingoni. Mtu hapati choo, una shida ya constipation. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume. Umepimwa ukaambiwa unatakiwa pengine ufanyiwe operation. Ukishagundua na matatizo sana ya kizazi, nenda hospitali iliyo karibu na wewe, pima. Ikitokea basi labda hujapata huduma kule ama labda imeshindikana, hebu nione, nina dawa inatibu uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Iwe fibroids ndani ya mfuko wa kizazi, mayoma, mirija kuziba, kuvimba, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye tubes, dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Ugumba, na wakati mwingine unabeba mimba zinaharibika. Dalili kubwa ya uvimbe wa kizazi ni kila unapopata hedhi tumbo linauma sana na unatoka damu nyingi sana. Naona? Na kwa upande wa kansa unakuwa unatoka maji maji mengi yanayonuka. Natibu kansa zote. Kikubwa mgonjwa wa kansa awe na uwezo wa kula chakula. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na pressure, pressure iko juu sana, tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Matokeo ndani ya siku 10 itashuka, itakaa normal. Kama tayari pressure imeshaleta madhara, umepigwa stroke, yani umepata kiharusi upande mmoja, ama imepanua moyo, ama umeme wa moyo umeisha, umepungua, itatakiwa utumie dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Mgonjwa atatakiwa awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Ndani ya siku 30 inakuwa 4.5, hata kama ingekuwa inasoma 30, 4.5, na matokeo utaanza kuona ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 utakuwa unapima kila baada ya siku 3 unapima. Ugonjwa wa kisukari, mtazamaji wangu, una madhara makubwa sana. Nimeshuhudia watu wakipoteza viungo, watu wakikatwa miguu, nimeshuhudia watu figo zinaferi, nimeshuhudia watu wanapofuka macho. Kuna mgonjwa mmoja aliyewahi kuniita amepofuka kabisa macho, inakata kabisa ya tendo la ndoa, mwili hauna nguvu. Ni tukisema naweza kusema ni ugonjwa wa hatari sana, mtazamaji wangu. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3. Hata kama unafahamu mtu ana shida ya asma, tafadhali mpe namba zangu za simu, mwambie Tabibu Lois anakutibu kwa wiki 3. Pneumonia, mafua sugu, kikohozi sugu, magonjwa yote ya njia za hewa. Lakini pia tunayo dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni. Matezi ya kooni huku, matonsils, dozi ya wiki 2, au uvimbe wa koo. Tunayo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4. Kwa wewe mwenye changamoto ya figo, tatizo lolote la figo, na kutibu kwa wiki 4. Kikubwa huo unaweza kula chakula. Pia ini, hakikisha tumbo halijavimba, yani ukisoma ukipimwa ionekane hepatitis, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Bandama na kutibu kwa wiki 4 unapona. Tunao dawa pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Uric acid iko juu, magoti huwezi kuchuchumaa, huwezi kutembea, dozi ya wiki 3. Kama shida ya mgongo pia, maumivu makali ya mgongo, lamba zile zinasagika, dozi inaenda wiki 5 mpaka 6. Haya ni matatizo madogo sana kwangu mtazamaji wangu. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho la mwanzoni kwenda jicho jeusi, vingine vinaanzia huku mwisho, au allergy ya macho, macho yanayowasha sana. Macho yanayowasha yanaambatanaga na mafua, tunatibu vyote. Tunao pia dawa kwa ajili ya magonjwa ya akili, kifafa, degedege na kichaa, lakini hakikisha mgonjwa awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, matatizo yote ya nguvu za kiume, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2, matatizo yote ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1. Matatizo ya masikio, dozi ya masikio inaweza kuchukua mwezi mmoja. Na tuna dawa pia kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya magonjwa ya akili. Tunao dawa pia kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali, KKK, Triple K. Dawa hii ni ulinzi.
Lakini inakuzuia na yani ulinzi inamaanisha hakutakuwa na mtu atakayefikiria kufanya kitu chochote kibaya. Lakini pia tunaona dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye anakusumbua. Usimpe tu mtu ovyo, akishaona anakusumbua sana. Na tunaona pia dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata, ukiona unanyanyasika na mapenzi lakini mpenzi wako haeleweki. Kwa maswali zaidi, tafadhali tumia sana mtandao wa WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp huwa nawekea kwenye kila video. Watu wa TikTok nimepin pale, ukitaka comment njoo YouTube. Comment YouTube ama nitumie message direct WhatsApp. Namba ya WhatsApp iko kwenye message ya kwanza kabisa. Watu wa YouTube wanaweka namba za WhatsApp kwenye kila video na kila ushuhuda. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Nikukumbushe kwamba akili yako ni sawa na sumaku. Kila unachowaza na kufikiria sana ndicho kinachokutokea. Kwa hiyo jifunze kuwaza mema ili uepukane na mamikosi mikosi, mabarabara. Karibu sana, asante kwa kunitazama. Bye.